Mmesajiliwa kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga na matunda, mkasimamie. Si sawa? Tukitaka swala la mboga mboga na matunda tuone kutoka Gairo, na nadhani tulishafanya taratibu za kuhakikisha kwamba wanauza kwa pamoja. Sijui kama imeshakamilika, ndio mnaendelea. Kwa hiyo tunatamani na ninyi muuze kwenye mfumo wa stakabadhi za mazao ghalani ili muweze kuona tija ya mboga na matunda ambazo mnalima. Tunataka muwe chama mfano, si sawa eh? Na kwa sababu Gairo tumesema ndio chimbuko la mboga mboga na nini na matunda. Kwa hiyo tunataka muwe mfano. Mtu akija hapa anasema tunataka tupate kuona chama cha mboga mboga, tunampeleka Gairo kwenye Kijani Amcos. Kwa hiyo niwashukuru sana. Najua mafunzo mlioyapata hapa yatakwenda kuwajenga. Na baada ya hapa tunatazamia baada ya mwaka mmoja tutaona mambo makubwa yanafanyika Gairo. Lakini vile vile msiendeshe chama bila kuwa na makisio, si kweli?
Kweli.
Lakini vile vile msiendeshe chama bila kuwa na vikao vya kisheria, mikutano ya kisheria. Lakini msiendeshe chama kwa akili ya mtu mmoja. Lakini tunapoingia kwenye hivi vyama tusije tukawa na maslahi binafsi, tutangulize maslahi ya wengi mbele. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jabiri ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha vyama vinini visajiliwe. Lakini ukiangalia katika jiografia ya mkoa wetu, Gairo ndio eneo ambalo linafahamika kwa mboga mboga, si kweli? Na matunda. Kwa hiyo hakuna mtu asiyekubali kwamba Gairo ni eneo la mboga mboga na matunda. Kwa hiyo sasa hivi mmeshasajiliwa, leo mmepewa cheti, lakini mna bahati nzuri, wakati mmesajiliwa mmeingia kipindi kizuri ambacho kulikuwa na mradi, na huu mradi nadhani ni endelevu. Kwa hiyo mmepata mafunzo, wenzenu huwa wanasajiliwa, mafunzo tunawapa kwa mifumo mingine, lakini nyinyi mmepewa mafunzo moja kwa moja.
Kwa kifupi ya mafunzo haya naahidi kwamba yatakuwa na tija kwa sababu hawa ambao wamepewa elimu hasa ndio wakusudiwa, kwa sababu ndio wanakwenda kusimamia zile shughuli za chama kwa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Na siku zote elimu ndiyo fimbo ambayo inamuongoza yule mwenye kutaka kutekeleza, na wamepata elimu hii kwa kuanzia, na mimi naahidi nitasimamia kile ambacho wamejifunza ili waweze kutekeleza.
Kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa TCDC kwa kutufanyia mafunzo haya na kushirikiana na ofisi ya mkoa wa mkoa, mrajisi wa vyama mkoa na timu yake, maafisa ushirika mkoa, bila kuwasahau afisa ushirika wa wilaya ya Gairo na mkuu wa wilaya ya Gairo kwa kutupa sapoti namna ya kuunda ushirika wetu na kuimarisha. Maana ushirika ndani ya wilaya ya Gairo kidogo ulikuwa ni changamoto, lakini kwa mifumo hii sasa kidogo picha tunaiona. Kutoka hapa tunakokwenda huko tumeanza kupata sasa ile picha halisia, maana bodi yangu ilikuwa ikinisumbua. Tumechaguliwa kwenye bodi lakini kulikuwa hakuna mafunzo ya aina yoyote. Kwa hiyo tulikuwa hatujui tuanzie wapi, lakini kwa mafunzo haya tumeona tumepata mwanga. Tukienda huko na sisi habari tulizozipata kupitia mafunzo haya tutawapelekea wanachama wenzetu ili tuendelee kuimarisha ushirika wetu.